Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna Oketch pamoja na ile video ya Tanasha akiwa na KRG the Don kutokea huko nchini Kenya walipokuwa wakibadilishana namba na vitu kama hivyo. Sasa hapa bwana, Team Zari baada ya kuiona hii video na kama ambavyo pia nimetoka kuletea Kalima Story yao, alisema hivi hapa kibongobongo kuna demu ambaye anaweza akafanya alichokifanya Tanasha Donna Oketch, yani chapu akachukua akampa mtu namba then aendelee na maisha yake. Kuna demu anaweza akafanya hivyo, lakini wapo wanaofanya hivyo na wengi tu. Na hapa bwana baada ya hiyo video kuwa imeonekana wamekuja kuchukua Team Zari Boss Lady na kuipost, alafu nakuja na kusema by the way hapa Tanasha alikuwa Uganda kwenye Zari All Right Party, na hapa wamekuja na kusema kwamba my baby T anasema is connecting in Uganda, chezea nyota ya Zari wewe. Anasema sasa yule bibi wa Kikolea alikuwa anampeleka klabu za uchochoroni huku akatangulizana na wale machoko wake sijui kawatolea wapi. Anasema kwamba anasikia ndo anachukuaga namba za madanga. Anasema kwamba life is hard yo. Naona bwana. So huyu hapa anasema eti Hamisa yeye alikuwa anampeleka Tanasha Donna Oketch klabu za uchochoroni, lakini Zari kampeleka sehemu ambapo anaweza akapatana na mastaa na wakabadilishana namba. So huyu akaja akasema pia kwamba yani kama anaishi Dar es Salaam kwa kutegemea, ila kama anaishi Dar es Salaam kwa kutegemea child support, hivi vitu aendelee kuvifanya kwa siri, vinginevyo atajikuta anarudi Kenya. Hiyo familia inabidi uwe na hela zako na uwe mtu wa kujiamini 100%, la sivyo utateseka. Kwamba bwana, kama Tanasha Donna Oketch yupo Dar es Salaam kwa kumtegemea Diamond Platnumz, alafu anafanya vitu kama hivi public, anasema kwamba atarudi Kenya chap, atarudi Kenya chap. Kwa sababu ile familia inatakiwa uwe ni mtu wa kujiamini sana. Yakaja akasema hawawezi sasa hivi wanamtaka mtoto sana. Yakaja akasema kabisa point mwaya. Yakaja akasema pia kwamba wewe hiyo familia nainyoshia mimi mikono, hawakuona mtoto mwaka mzima, tena mtoto alikuwa bado mdogo. Alafu huyu Mkenya kwa jinsi ambavyo alivyo na maamuzi ya haraka haraka, anaweza akaacha mtoto akarudi kwao. Kwanza anaonekana mambo ya kulea mtoto sio kihivyo. Hata Kenya mtoto alikuwa muda mwingi yuko na nyanya yake. Yakaja akasema ngoja tuendelee kuangalia movie na kula popcorn. Kwa sababu kwamba kweli kabisa hawajawahi kuspendi na huyo mtoto kabisa, labda Manara Sons birthday na ile pacha kwamba na ile pacha birthday. Anasema kwamba ilikuwa baba anaenda Kenya once per year na kwa masaa tu. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba achana na hiyo Manara, achana na hiyo ya Manara na ile baba alikwenda Kenya akapelekewa mtoto airport. Mimi nasema Tanasha Donna Oketch alivyoondoka alikaa mwaka bila huyo mtoto kuonana na babake, hata first birthday ilivyofanyika Tanasha Donna Oketch mwenyewe bila contribution alifanya. Okay, anasema kwamba hata birthday ya mtoto ya kwanza ilipofanyika ni Tanasha Donna Oketch mwenyewe alifanya bila contribution yoyote ya baba wa mtoto. So siwezi shangaa lolote, inawezekana tokea akina Tiffah inaweza tokea anasema kwamba akina Tiffah alikaa miaka 2 bila mawasiliano na baba yao. Kwa hiyo ile familia kwao ni kitu cha kawaida. Yakaja akasema huyo ni KRG the Don alikuwa kumba alikuwepo kwa area. Anasema kwamba ametokea all the way from Kenya to attend Zari All Right Party, chezea minyota wewe. Yakaja akasema sasa mbona Tanasha akiwa Kenya hawampi sapoti, shida ni nini? Maana huyu kaka alikuwa anafanya kazi pamoja na NRG Radio. Yakaja akasema huyo ni KRG the Don, he is our artist. KRG went to Conscience concert and they link with Tanasha Donna Oketch. Okay. Yakaja akasema upo mikono salama mama, kwa sababu kwamba trust Ugandans to record everything and anything. Sasa kwamba even if you are minding your own business you will find yourself trending for nothing. Yakaja akasema that is KRG the Don, he is Kenyan. Yakaja akasema KRG the Don, our Kenyan millionaire. Hapa mwingine pia akaja akasema Buga Huyu hapa mwingine hapo akaja akasema pia kwamba Buga ni miongoni mwa vijana matajiri sana Kenya. Yakaja akasema I like that, kwa sababu kwamba lakini kama hajapendezewa vile, kwa sababu kwamba kitu kizito hicho, kwa sababu kwamba mademu wabovu ndo wanaringa. Kwamba bwana mademu wabovu ndo wanalinga, mademu wazuri hata walingi. Yakaja akasema kwamba dogo kapigwa ile ya usimalize uroda hapa, weka unyama tukasomane chemba. Okay. Yakaja akasema jamaa alihisi kama wanapiga picha, naona alishaweka pozi, kumbe kaomba akaombwa namba. Yakaja akasema ila nyie Tanasha ni karembo sana jamani, kwa sababu kwamba KRG ako na pesa anaweza kula tii. Yakaja akasema tunapeana namba dada we. Yakaja akasema pia kwamba it's very much okay, kwa sababu kwamba mwezi huu zingatia tarehe. Yakaja akasema kwamba haka nako kako cheap sana jamani, kwa sababu kwamba ila Watanzania hatari ila Watanzania ni hatari. Huyo mwingine pia akaja akasema akasemaje huyo? Akaja akasema dadek, anasema kwamba sasa ina maana mtu akiomba namba tu tayari wameshakuwa wapenzi jamani. Naona bwana. By the way, kwenye hii video inavyoonekana Tanasha ndo aliomba namba, au sio? Ya, Tanasha ndo aliomba namba ya jamaa. Tanasha ndo aliomba namba ya jamaa. So ndio maana Kalima Story pia amesema nani hapa Bongo anaweza akafanya hiki ambacho amekifanya Tanasha, yani akaomba namba kwa mtu. Yakaja akasema Diamond alisema kuchukuliwa kitu chake huo ni unyonge, sasa sijui itakuwaje. Yakaja akasema kwamba kupeana namba sio shida, shida ni utapigwa au utapigiwa. Yakaja akasema kwamba Bitu Kinao ndo kasababisha. Anasema kwamba anasema he is so handsome, they can make a great couple. Yakaja akasema kwamba hakuna mwanamke hapo, udangaji tu.